Naam, naitwa Manyanya. Unajua kitaalam au in mathematical way unatakiwa usupport kwa kuangalia kazi zetu, na usisahau pia kusubscribe kwenye Maks Media ili uweze kupata habari zote zinazohusiana na dunia na maisha tunayoishi ya kila siku. Nawapenda sana.
Ili Bwana Rajabu afanye tu ni kumplizi dada huyu. Kumplizi sana huyu dada huyu.
Ndio.
Na sisi tunamwombea Allah amplizi aingie kwenye ili mahusiano yao ya ndoa yawe ndoa ambayo inakubalika kisheria.
Ndio. Kabisa, kabisa.
Mimi nimefurahi sana leo.
Sawa sawa. Hilo limeisha, mimi nikushukuru. Kwa hiyo kone kutafuta haki pepo kunakuwa na ibilisi wadogo wadogo ambao tuko nao. Kwa hiyo ni mtihani mwingine tuko nao hapa. Ule ni mtihani. Kwa hiyo ni watu ambao wanataka watu waendelee kuzini. Sisi tunataka, tumemwambia Bwana Rajabu, kama una nia basi lazima uhakikishe kuwa unabadili dini. Sasa katika kubadili dini sisi ni maamuzi upande wa kiumeni. Tulimwambia lazima uongee naye abadili dini aweze kuingia. Au Sadi, lolote?
Naam, huyu bwana anasema katika hili wamemwambia yule bwana ili ndoa iwe kamili kabisa na Mwenyezi Mungu aweze kuipokea hii ndoa. Anasema huyu bwana amemshawishi yule bwana, yule bibie aweze kubadilisha dini, aingie kwenye dini ya Uislamu, dini ambayo hata ndoa ikifunga ikubali. Anauliza sasa, huyu shekhe ndo anakuuliza.
Una swali lolote?
Kiukweli mimi sina swali, kikubwa ni kushukuru. Mimi na huyu bwana ni watu ambaye tunamshauri sana yule bwana aingie kwenye ndoa, na mimi ni ahidi akishaingia kwenye ndoa tu na mimi nafuata nyuma yake.
Mpaka kishaingia.
Nataka akiingia kwenye ndoa na mimi nafuata nyuma yake.
Wewe mwenyewe huwezi kuingia.
Na nitaingia hata akichelewa mimi nitaingia.
Unaweza kuingia kwenye ndoa alafu wengine wakafata. Kwa nini usianzishe?
No, mpango kazi alisema yeye lazima aanze. Kwa hiyo akianza mimi nadhani itapatiza.
Kabisa.
Hivi vitu vidogo vidogo visikutishe.
Ndio duniani zinaa ni nyingi, mtihani.
Ndo dunia ilivyo.
Mtoto wa haramu huyo.
Mtoto wa haramu mashetani lazima.
Mtume Muhammad wakati siku moja wamekaa wanafanya darsa, kuna mtoto alipiga mpira ukaja pale walipokaa Mtume Muhammad.
Naam.
Mtume akasema atakayefuata mpira huu ni mtoto wa haramu. Maswahaba wote wakakaa pembeni, wakakaa wanamwangalia mtoto gani atakayekuja. Akaja mtoto wa sahaba mmoja wapo hapo. Akaambiwa mtoto wake, akamfuata mke wake kama mkali. Mtume kaniambia mtoto wa haramu, wewe umezaa nje ya ndoa. Mtume akamwambia hapana, wakati unamuingilia mwenzio ulipata riziki, ulienda kununua chakula, ulimlalia yule muuzaji, ukaenda kupata huyu mtoto. Kwa hiyo mitihani kama hii utuvumilie tu. Ndio tukaona kuna watu wanapenda zinaa.
Mimi niko kwa hilo Mwijaku, hili Mwijaku Mwenyezi Mungu atakulipa, kwa sababu vijana wengi ili jambo ameliweka mbele, hawataki kumwogopa Allah.
Amin.
Kwa hiyo hili jambo uliolifanya hapa na hivi vyombo vya habari, haya maneno vitakavyoyapeleka, basi vijana wengi wataacha, kwa sababu wamekusikia wewe, wamenisikia mimi, na haya tuliyoyasema hapa ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kabisa.
Na leo nimefurahi kupata waandishi wa habari wengi sana.
Toa picha ya Kajala. Wewe ni ustazi mkubwa, unafanyaje mambo ya kitoto baba yangu? Huo ni utoto baba yangu.
Wewe umetua Juma.
Nimeagizwa na mwenyewe.
Kwa hili lakini naomba nikaribishe maswali kama kuna mtu mwandishi ana maswali mawili tu kwa Sheikh Mazinge. Alichofanya hapa katuombea sote, lakini mimi ninaamini kupitia Harmonize vijana wengi watakwenda kuponyeka kwenye dhambi kubwa ya zinaa. Ndio dhambi inayotusumbua.
Kabisa kabisa. Kabisa.
Karibu.
Asalamu alaikum Sheikh. Swali langu ni rahisi sana. Wakati unazungumza hapo umezungumza kama Harmonize ni kijana ambaye unamuelewa na akikosea huwa anakuwa mwepesi kuomba msamaha na kukubali kwamba amekosea. Tukatamani kujua labda pengine kuna kitu ambacho aliwahi kukifanya kikawa tofauti kwa jamii, mkamjuza kwamba hapa unakosea. Kama unavyosema hapa tunaongea kwa faida ya vijana wote. So ni kitu gani hicho ambacho alikifanya kwa kukosea, pengine yeye hakujua au watu wengine hawakujua? Kama unavyosema yeye ni ana nguvu ya ushawishi kwa vijana, pengine mlimwambia kimya kimya, lakini kitasaidia wengi. Ni kitu gani?
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kuna wakati alikaa kijana akasema mambo yake kuhusu Mungu, kwamba Mungu anaweza kuwa kama Lakini kupitia shekhe wangu Sheikh Kishki akampigia simu akamweleza, na yeye akasema, shekhe, sawa, nimekubali na hilo sintorudia, na namuomba Mwenyezi Mungu anisamehe. Na kijana na mwanadamu, yani mbora kwa Mwenyezi Mungu ni yule anayefanya makosa alafu pale pale akakumbuka kosa lake akatubia akajutia pale pale, Mwenyezi Mungu huwa anamsamehe, na hasa ikitegemea huyu mtu lile jambo hatolirudia tena katika maisha yake. Naam.
Mwingine mwenye swali?
Assalamu alaikum Shehe.
Naam.
Mimi swali langu ni kuhusiana na Harmonize. Jana tulimuona naye ni moja kati ya watu ambao walihudhuria kwenye tamasha la sikukuu la mkesha wa sikukuu ya Christmas ambao lilifanyika kwa mchungaji mmoja, jina lake nimemsahau, Tony, Pastor Tony. Na hii imekuwa mara kadhaa inatokea kwa Harmonize, lakini wengi wamekuwa wakidauti wakimsema kutokana na swala la yeye kujihusisha na imani ya dini nyingine, kama tuliwahi kumuona ameenda ameombewa na si mara moja si mara mbili. Wengi wamekuwa wakimzungumzia vibaya na kumsema kutokana na hichi anachokifanya. Labda pengine utudadavulie, kuna chochote anachokosea yeye kwenda imani nyingine kwa ajili ya kuombewa, ikiwa kwa upande wake anaamini Mungu ni mmoja, ni yule yule ambaye Waislamu wanamwamini na yule yule ambaye Wakristo wanamwamini kwa upande wake.
Naam, salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Hili swala mimi nilisikia kwamba alifanya hivyo, lakini kuna vijana walimwambia kama amekwenda kule kwa ajili ya dhati kabisa na yeye ni mtoto wa Kiislamu, ile inakuwa haikubaliki. Lakini nafikiri alikwenda labda kwa mapenzi kutokana na yeye na yule mtu alivyokuwa. Na mimi sitaki niingie sana, kwa sababu binadamu yoyote huwa anaghafirika. Binadamu yoyote anaathirika, na binadamu wengi huwa hawajui kwamba hili ninalolifanya ni la kheri au vipi. Lakini nafikiri Harmonize anajua, na ndio maana yeye alikwenda kule. Hata wale waliyekuwa pale, niliona ile clips yake, wale wanamsikiliza, yule mchungaji alikuwa amesema leo amekuja mtu maarufu katika kanisa. Kwa hiyo wao walimpokea pale ndani kama mtu maarufu kutokana na jinsi anavyojulikana. Kwa hiyo sidhani kama Harmonize alivyoenda kule kwamba imani yake yote aliiweka kule, au vipi Mwijaku?
Kabisa.
Sidhani kama imani yake yote aliiweka kule.
Anatengeneza ushiriki.
Yeye anakwenda kama vile kutengeneza labda ushirikiano, lakini hata hili vijana waishamwambia na amekubali kwamba basi hatoweza kulifanya tena, isipokuwa sasa nitake niwashauri vijana wangu, kuna jambo unaweza ukalifanya ukajua unatengeneza, kumbe unaharibu. Na kuna jambo unaweza ukalifanya unalifanya bila kutokujua. Na Mungu anasamehe dhambi ya mtu. Sikilizeni vizuri, mtu anasamehe dhambi ya mtu anaifanya bila kujua. Kwa mfano, ukiwa wewe kazi yako kila siku ni wizi tu, na unajua uwizi ni mbaya, Mungu kakataza, dhambi hii huwezi kusamehewa. Dhambi inayosamehewa, Mwenyezi Mungu anatuambia kabisa, dhambi anayosamehewaja ni ile dhambi anayofanya mja ambayo yeye anaifanya bila kutarajiwa. Kwa hiyo jambo lililoulizia na yeye ameshaambiwa, na nafikiri na yeye ameshakubali, na nadhani sasa hivi kwa kuwa tuko naye sasa hivi tutakuwa naye karibu. Haya mambo ni kumwambia tu kwamba hili jambo linafaa na hili jambo halifai. Nafikiri umeelewa dadangu. Inshallah.
Ila ameshaambiwa zaidi ya mara moja na amefanya kwa kurudia. Amesharudia la kwanza alifanya akaambiwa,
La kwanza alifanya wapi si?
alienda akaombewa hiyo ya kwanza, alafu hii ya pili tena ameenda tena kanisa, na alishawahi kwenda mara ya kwanza kabisa kipindi ambacho yuko kwenye mahusiano na Kajala.
Naam.
Kwa hii ni mara naweza nikasema kama ya pili au ya tatu amerudia.
Basi hili jambo tutamwachia ndugu yetu Mwijaku, na yeye alifuatilie hili jambo kwa sababu yeye yuko karibu. Tunakuomba Mwijaku, tunakutuma ulifuatilie hili jambo, kwa sababu kama huyu mtu ameamua kuingia kwenye ibada ya Allah, basi aingie kabisa kwenye ibada ya Allah.
Naona kumetokea mkanganyiko kidogo hapo nyuma kati ya hawa ndugu zetu Harmonize na Kajala.
Vijana.
Tunafahamu Kajala ni mtoto Wa imani nyingine kwamba ni Kristo, lakini pia Bwana Rajabu ni Muislamu.
Naam. Naam. Naam.
Labda pengine ungemshauri nini ndugu yetu Bwana Rajabu, ingawa anatamani kuingia kwenye ndoa na mwenza wake ambaye pia ni Kajala, yeye ni imani yake kidogo ni imani ya Kikristo.
Naam.
Ungependa kuizungumzia?
Mimi nafikiri hili swala umeliuliza ni muhimu sana na watu wanataka kujua hili. Nitamwachia Mwijaku kwa sababu Mwijaku hilo analijua. Hilo Mwijaku analijua.
Kabisa.
Na ili uingie kwenye ndoa ya sheria lazima usilimu.
Lazima usilimu.
Yaani Mwijaku tunalijua, tunataka huyu bibi huyu, sikiliza Mwijaku, huyu bibi akitaka kuingia kwenye mahusiano, amempenda huyu bwana huyu kijana, basi yeye aingie tu kwenye Uislamu. Yani hakuna kitu kingine. Ili ndoa yao Mwenyezi Mungu aibariki.
Kabisa.
Ili ndoa yao Mwenyezi Mungu aibariki. Na Mwijaku yupo, ni fundi huyu. Bwana, ili swala tunakuacha Mwijaku, hii ndoa bwana, hii ndoa hii ili iweze kukamilika, we masharti ya ndoa Mwijaku unajua.
Najua vizuri
Na ndio maana na mimi nimekuja ili nikusisitizie hili, kwa sababu unaporejea kwa Mola wako basi urejee ukiwa umekamilika.
kabisa. Mimi nikushukuru Sheikh Mazinge. Kwenye vitu kama hivi kunakuwa na mitihani mikubwa, lakini ndio katika kupambana. Sisi haturuhusu zinaa kwa upande wangu mimi, ndio maana nikawaambia kama tayari umeweka nia, basi nia yako uliyoiweka lazima ingie kwenye ndoa, na ndio hicho ambacho ninachokipambania. Kwanza ni kushukuru kwa kutumia muda wako kuja hapa, lakini la pili, ujumbe utakuwa umefika kwa vijana.
Asante. Naam. Naam.
Kwa hiyo vijana wengi watakuwa wamepata ujumbe, na inshallah sasa hivi ni maamuzi yao yeye sasa Harmonize Bwana Rajabu kufanya maamuzi sahihi na wakati sahihi.
Naam.
Hilo ndio.
Ya Rabbi, kwa mchana huu, mchana ambao hatujui sisi muda wetu ni lini, ni saa ngapi, wewe ndio unayejua. Na mwisho ya Rabbi, tunakuomba ujalie nchi yetu iwe na amani na salama, mjalie rais wetu Samia Suluhu na serikali yake na uongozi wake, nchi yetu iwe na amani, ili haya tunayotaka kufanya basi Mwenyezi Mungu yakubali, na sisi ambaye tuna makosa sote tunaomba msamaha kutoka kwako. Wasallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.